Kesho ni tarehe 7 na kesho kutwa ni tarehe 8 Jumapili.
Yes.
Jumapili ambayo Simba atakuwa kazini Jumamosi ya tarehe 7 ambayo ni kesho.
Ndio.
Yanga atakuwa kazini. Yanga anaenda kukutana na MC Alger. Mara ya mwisho kukutana hizi timu ilikuwa ni msimu wa 2017. 2017 kwenye CAF Confederation, MC Alger ambayo imeundwa au ilianzishwa rasmi mwaka 1921, miaka 103 iliyopita, anaenda kukutana na Yanga ambaye kwenye mchezo wake wa mwisho pale nyumbani kwenye kiwanja chake cha nyumbani ambacho anakitumia ambacho kinajaza mashabiki takriban 40,000 na zaidi, alimfunga Yanga goli 4-0.
Yanga aliwahi kufungwa na hawa jamaa tena, alifungwa 4.
Na MC Alger goli 4-0 mchezo wa 2017.
Kumbukumbu ya kutisha, mambo kwa ushahidi.
Mchezo huo ulitamatika na MC Alger alienda hatua ambayo inafuata. Lakini Yanga alimfunga MC Alger hapa kwenye mchezo wa mwanzoni kabla ya kwenda huo marudiano goli 1-0. Kwa hiyo Yanga anaenda pale akiwa na kumbukumbu ambazo sio nzuri. Lakini tumeona Yanga za siku za hivi karibuni, timu nyingi ambazo huwa zimewahi kumwazibu huwa anazionyesha upinzani mkubwa, kama tutakumbuka kwa TP Mazembe, tutakumbuka kwa River United ya pale nchini Nigeria na timu nyingine nyingi. Kwa hiyo Isipokuwa Al Hilal.
Isipokuwa Al Hilal.
Kwa hiyo
Aliadhibiwa akaadhibiwa tena.
itakuwa ni tofauti kwa kipindi hiki kwa sababu pia Yanga wapo na mwalimu mpya. Kikubwa zaidi ni kwamba tuwaombe dua na wenyewe kibarua chao ende kukimaliza vizuri. Siku ya tarehe 8 mwezi wa 12, siku ya Jumapili, Simba atakuwa kazini. Sasa kwa Yanga hapa nimalizie kidogo. Yanga ambacho wanatakiwa wajivunie au kitu ambacho wanaweza akatumia advantage katika michezo mitano ya mwisho ya MC Alger, amepoteza mchezo mmoja na CR Belouizdad ambao walimfunga goli 3, lakini akatoa sare mchezo mmoja nyumbani. Tofauti na hapo, MC Alger ameshinda mchezo mmoja, amesare mitatu na amepoteza mchezo mmoja katika mitano ya mwisho. Na katika michezo aliyopoteza MC Alger nyumbani hajaenda kuchukua alama tatu hata katika mchezo mmoja. Alifungwa nyumbani na CR Belouizdad kwenye uwanja wake wa nyumbani na akatoa sare ya 0-0 kwenye uwanja wake wa nyumbani. MC Alger kwenye ligi yao pale anashika nafasi ya pili mpaka sasa. Namna ambavyo alivyo inaonekana ni timu ambayo inacheza vizuri zaidi ugenini kuliko nyumbani. Kwa hiyo kwenye hilo swala Yanga anaweza akapata matokeo. Na Yanga ukiangalia katika michezo yake mitano ya mwisho amepoteza michezo mitatu, ameshinda miwili. Yanga hajapoteza mchezo wowote wa ugenini. Ameshinda ugenini dhidi ya Namungo na akashinda ugenini dhidi ya Singida Black Stars. Michezo mitatu nyumbani Yanga akiwa mwenyeji ndio ambaye amepoteza. Kwa hiyo Yanga anakutana na timu ambayo nyumbani sio wazuri ila yeye ni mzuri ugenini. Hizo ndo takwimu ambazo zinambeba Yanga kwenye michezo yake mitano ya mwisho na takwimu ambazo ni mbaya kwa MC Alger kwenye michezo yake ya mwisho akiwa nyumbani. Twende kwa Simba. Simba anacheza tarehe 8. Simba anacheza tarehe 8 na Constantine ambaye hajawahi kukutana naye kwenye kumbukumbu zangu za hivi karibuni. Simba timu ya mwisho kukutana nayo ya pale Algeria ilikuwa inaitwa Setif, Esperance de Setif, ambao hawa bwana Simba kwenda pale mara ya mwisho alifungwa goli 3-1. Ilikuwa ni kwenye CAF Confederation kama sio Champion League, na ilikuwa ni kwenye miaka 2010 na lakini goli la Simba lilifungwa na Emmanuel Okwi. Licha ya kwamba Simba alifungwa kwenye mchezo, lakini alienda kwenye hatua inayofuata. Kutokana na matokeo ya hapa nyumbani alimfunga Setif goli 2-0. Kwa hiyo akaenda kupata goli moja la ugenini, ikawa na advantage, akaenda hatua ambayo inafuata. Sasa hawa Constantine ambao anakutana nao Simba, hawa wameundwa au ilianzishwa mwaka 1898, miaka 126 iliyopita. Kwa hiyo Simba ana kazi kwenda kukutana Constantine ambaye kwenye ligi ya Algeria ambayo ni Ligue 1 Professional wenyewe pale wanaita hivyo, inaongoza ligi, inaongoza msimamo. Na kwa mtizamo huo mchezo wa Simba na wenyewe pia utakuwa ni mgumu kama wao ambavyo Simba huko kwenye ligi yetu ya Tanzania wako juu ya Yanga na Yanga yuko nafasi ya anafuatia nafasi ambayo inafuata.
Yes.
Simba anashiriki Confederation, Yanga CAF Champion League. Sasa na pale Algeria Constantine ambaye anaongoza msimamo anashiriki Confederation, MC Alger anashiriki CAF Champion League. Kwa hiyo ni timu ambazo zinakutana zikiwa zinafanana fanana. Kwa mambo mengi zaidi tukutane ndani ya chimbo. Jana kulikuwa kuna michezo ndani ya EPL na leo kuna michezo hata CAF Champion League na FIFA Club World Cup.
Jana makundi yametangazwa. Tutataka kufahamu Al Ahly yupo kundi gani na amepangiwa na timu gani, Esperance, Mamelodi, tutafahamishana ndani ya chimbo. Asante.
Thank you.
Asante sana Shalom.